Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mauzo Classic TV. Leo mbele ya kamera tunaye dada yetu Josiane anayefanya vizuri kwenye upande wa gospel. Pia kwenye mic si mwingine ni Tishai. Habari yako dada?
Nzuri.
Uko poa?
Yeah, nipo poa.
Siku ya leo umeanzaje?
Ah, I say, siku ya leo upo vizuri kama jinsi unavyoniona yani.
Ah, inapendeza sana maana hata hivyo uso wako unaonyesha kwa furaha.
Kweli?
Ndio.
Yeah, mi nipo sawa kiufupi.
Ndio. Sasa siku za hapo nyuma tulikuona ulikuwa host. Sasa kwa sasa hivi upo kimya sana, unaweza kutuambia sababu ni nini ambayo imekufanya umekuwa kimya kiasi hiki?
Yeah, mi nilikuwa host kwenye TV ya B Mamba TV ambao nilikuwa wa kike pekee ambao nilikuwa nikihosti pale, lakini kuna sababu zilizosababisha mimi mpaka sasa nisiendelee na kazi.
Ndio. Ndio. Hizo sababu unaweza kutuambia, maana ndo napendelea kuzijua hizo sababu. Ilikuwa sababu gani kabisa ambayo ulifanya mpaka ukaamua kuacha?
Ya kwanza niseme kuna sababu nyingi, lakini naweza nikataja baadhi ya sababu.
Ndio.
Ukienda kuangalia mimi kwanza majukumu yamekuwa mengi.
Ndio.
Yamekuwa mengi, ukienda kuangalia nina familia, lakini pia nina kazi ambazo nazifanya kimashirika.
Ndio. Ndio.
Kuna kazi pia za kujitegemea nazozifanya, mfano hata kuimba nyimbo za gospel.
Ndio.
So nikajikuta nimejitoa kwenye vitu vingi ambavyo vimenielemea sana, ikabidi nipunguze kwanza vichache, lakini pia nikaja kuona mimi ni mtu ambao napenda kuhosti.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa najaribu kurekebisha mambo yangu ili baadaye nije nikaendelee na kazi yangu, maana naipenda.
Ndio. Ah, kipindi hicho ambacho ulikuwa na hosti, changamoto gani ambazo ulikuwa unakumbana nazo sana?
Changamoto zipo kwa sisi ambao ni mahosti, yani unatoka hapa mfano unaenda kwenye kijiji fulani, umetoa appointment na mtu kwamba mtaonana, unataka mfanyie na yani muongee, mfanye mahojiano, alafu unapofika kule unakuta hayupo, anakwambia sipo, nisubiri sijui dakika kadhaa, unakuta ameshaondoka, unakaa pale unasikilizia njaa, utavumilia.
Ndio. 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 Mm.
So changamoto zilikuwa nyingi, lakini pia unaweza ukatoka ukafika kule ukasikia nimepatwa na msiba, unaona.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa kutembea kutoka huku kwetu, unatembea na mguu, unafika upande mwingine, unakuwa umechoka, unasikia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia changamoto tunakutana nazo kipindi cha mvua.
Mhm.
Kipindi cha mvua unakutana vipindi vipo slow kwa sababu mvua inasababisha tusitembee.
Ndio.
Na jua inakuwa ni ndogo, unajua vipindi vikiwa vingi kuedit nini vitu kama na hivyo.
Ndio.
So hizo ni changamoto ambazo mimi kama mimi nilikuwa nikiziona kwenye kazi zangu, zilikuwa zinanibana sana.
Ndio.
Sasa unajikuta mimi muda mwingi nautumia kwa kushinda nazunguka kitaa, lakini pia huku nina familia inanitegemea.
Ndio.
Sasa ujiulize, mimi nazunguka kula afu nisije nikabahatika nilichokifuatia huku watoto wakiteseka.
Ndio.
So nikaona hiyo ni changamoto pia kwangu.
Ndio. Sasa kwa muda huu ambao tuko nao, umesema kuwa hapo ni kazi ambayo ulikuwa unaipenda sana ya host. Hivi unakwenda kutarajia nini sasa? Maana umesema hivi punde tu unaweza kurudi kwenye kazi yako.
Ya, mi naweza nikarudi kwa sababu kipindi cha hapo nyuma watoto walikuwa wadogo sana, walikuwa wachanga, lakini sasa hivi wameshainukia, wanasoma, wamekuwa wakubwa.
Ndio.
Kwa najipanga kwenye kazi zangu, najua saa fulani nakuwa kwenye jobu hii, saa fulani nakuwa kwenye jobu hii.
Ndio. Ndio.
Kwa itanipa nani, yani itanipa muda wa kupata kufanya hii nyingine kazi ya kuhost ya.
Ndio. Ndio.
Kwa tutarajie kwamba hapo mbele, kesho kesho yake TV yoyote ile ambao labda naweza nikasikia kwamba hapa sasa naweza nikafanya nayo kazi, nitafanya nayo kazi.
Ndio. Okay, ndugu mpenzi watazamaji wa Mauzo Classic TV, na hisi mko na sisi kwa kila kipindi kwa muda wote. Hivi punde tu dada Josiane anakwenda kurudi kwenye kazi yake ya host. Hivyo kaeni makini kwa kumfuatilia kwenye TV yoyote ile atakayo kwenda kufanya nayo kazi. Sasa kwa siku za hapo nyuma ulikuwa hosti, kwa sasa hivi tumekuona umekwenda kuibukia kwenye uimbaji. Alafu ukizingatia pia hapa nyumbani kuna madada wengi waimbaji tu. Je, upate changamoto kati yako baina na hao madada vipi?
Okay. Ndio kama jinsi umesema kwamba nilikuwa host ni kweli, lakini pia kitu uimbaji ni kitu ambacho kipo ndani yangu, kwa sababu nimeanza kuimba mimi bado mtoto mdogo sana kwenye makanisani au watoto wadogo wanaimba, so ni kitu ambacho kilikuwa ndani mwangu, lakini sikupata mtu ambaye angenipushi kwa kusema kwamba niimbe, lakini nikakuwa nacho na Katika kuimba mimi nilianzaga na kuimba nyimbo za Bongo Flava.
Ndio. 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 Ndio.
Huku kwetu gospel bado ilikuwa haijafika.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tukiona wasanii wanaimba mabongo flava nini wanaimba, lakini kwa sababu mimi nilikuwa na shauku ya kuimba nikaanza niliimba nyimbo za Bongo Flava kama 4 5 hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, na nikizani mimi huko nyuma jina langu lilienda sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa binti ambayo nilikuwa nikiimba hapa kwetu.
Ndio.
Ya, nilikaenda kabisa mwisho wa siku kwa sababu mimi kwanza nimekomalia kwenye dini la Kikristo.
Ndio. Ndio.
Wakaniambia hapana, hii kazi ya kuimba hizi hazikustahili. Sisi hatujakulea hivi, sisi kama wazazi, sisi kama labda wajirani ambao wamenizoea, fanya ubadilike.
Ndio. Ndio.
Nikasema mimi naweza nikabadilika, sasa atakayenibadilisha nani?
Ndio.
Unaona? Basi ikabidi mimi nifanyeje, nikaanza kutafuta watu wa kuimba nyimbo hizi za gospel.
Ndio.
Nikaanza wafuatilia. Baada ya kuwafuatilia nikajisikia nimependa, naweza nikafanya kumbe hivi na mimi nikawa mwana gospel.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi na mimi nikawa nimetoa nyimbo yangu ya kwanza ikaenda, mbona watu wakanisupport wakaniambia kwamba mbona ukiendelea hivi unakuwa vizuri, endelea, wakanipa moyo.
Ndio.
Mpaka sasa naimba nani gospel.
Gospel.
Yeah.
Hivi nani aliyekushawishi zaidi kabisa ukapenda uimbaji wake kwa upande wa gospel? Msanii nani ambaye alikushawishi kabisa?
Msanii ambaye alinishawishi nilikuwa nikifuatilia Christina Shusho.
Ndio.
Yeah, nilikuwa napenda uimbaji wa Christina Shusho, nilikuwa mfuatilia sana.
Ndio. Ndio.
Nikatoka hapo Martha Mwaipaja nikawa na Lakini sasa ukienda kuangalia mtindo ambao nilikuwa nikiupendelea sana, hawa George nani Lwaga, ya, napenda jinsi wanaimba sana, unaona.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Ndio.
Zile staili zao naziimba.
Ndio.
Unajikuta mtu anaimba R&B, lakini R&B ya gospel, unaona.
Mm. Mm.
Ya, unakuta mtu anaimba nyimbo za zuke, vitu kama hivyo.
Ndio.
Ya, yani nikajikuta tu nimependa wanavyoimba.
Ndio. Sasa vipi, msanii yupi ambaye unatamani naye sana kufanya naye collab kwa upande wa gospel?
Kwa upande wa huku kwetu ni kwamba nimeshafanya kolabo na watu ambao nilikuwa nikiwataka nifanye nao kolabo.
Ndio. Ndio.
Kienda kuangalia wa LOG, lakini pia kuna mkaka fulani hivi anaitwa Bia Mungu na dada fulani hivi ambao nimefanya nao kolabo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wetu ningetamani hata ni mabinti ambao tupo nao kwenye kazi ya gospel tukafanya nao kolabo kama Febi, ni msanii sasa hivi anajulikana wa nyimbo za gospel, na Ivete ni watu ambao tulikuwa pia kwenye tulikuwa kwenye nani moja hii ambao wamefanya hiyo ambao wamefanya Kasako hapa kwenye mashindano.
Ndio. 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 Kwenye kundi moja. Ndio. Ndio.
Ya, na mtu ambaye alitoka na zawadi pale alikuwa ni Igeti. So natamani pia naye kufanya naye collab kwa upande wa kwetu hapa, kwa sababu bado sisi ni underground, hatuyakuwa vipawa vya juu sana, lakini tungetamani hata kufanya na hao Martha Mwaipaja, unaona, na wengine wengine, lakini kwa sababu bado sisi ni underground, basi tunaishia kwanza kufanya na hao wa kwetu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini Mungu akisaidia na kadiri tunavyoendelea na Mungu jinsi anavyozidi kutubariki, basi kesho kesho yake mtasikia naimba na wakubwa huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo endapo nafasi ikipatikana ya kuimba kama na huyo Christina Shusho ambaye alikushawishi ukawa mwana gospel, huyo Martha Mwaipaja, unaweza ukatoka vipi?
Yeah, kama kawaida, fursa nzuri ya.
Ndio. Ndio. Sasa changamoto ipi ambayo unakumbana nayo endapo ukiwepo studio? Mm?
Changamoto hazikosagi.
Ndio.
Changamoto hazikosagi ukienda kuangalia mara nyingi waimbaji wa nyimbo za gospel tunaimba.
Mm. Ndio.
Lakini sasa ukiimba wewe ni mtu ambao unajitegemea, inakuja ni changamoto.
Ndio.
Lakini kama una mdhamini ambaye anakudhaminia kila kitu, mbona utajisikia raha?
Ndio. Ndio. Ndio.
Utaenda studio atakulipia, atakulipia audio, atakulipia video.
Ndio.
Yaani wewe utakuwa pale unaimba. Lakini sasa fikiria wewe mwenyewe unajidhaminia, unaona.
Ndio.
Ukipata inawezekana kwa mwezi ukapandisha nyimbo.
Ndio.
Kupandisha tena baada ya mwaka au miezi misita, aone kama hiyo ni changamoto.
Ndio.
Kwa bora ukiwa na mdhamini anakudhaminia, anakuwa anakufanyia kila kitu fair.
Ndio.
Lakini sasa kama unajisupport hauna support, ndio changamoto zinatokea.
Kwa hiyo nataka kuwaambia mashabiki zako kuwa kwa sasa hivi hujawa na udhamini yoyote wala hujawa na support yoyote.
Ya, kama kawaida mimi nipo, mimi kama mimi najisupport, sina support yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona kazi yangu naipandisha, jua mimi ni bidii yangu.
Ndio.
Jua mimi nimepambana, mimi kama mwanamke naipambania labda kazi yangu.
Kazi yako.
Lakini kusema kwamba kuna mtu ananizaminia sina.
Ndio.
Labda sasa yule ajitolea anaambia kwamba Josi bwana, nimependa nyimbo yako hii fulani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nakuzawadia nyimbo moja, nenda studio.
Ndio.
Ya, hizo zinakuja kama mazawadi. Lakini kusema kwamba huyu ni mwimbaji wangu na mdhamini mimi kama mimi, bado mimi napambana kama mimi.
Ndio. Ndio. Sasa endapo ikitokea kuwa umepata management ambaye anajitolea kabisa kuwa, yani anataka uwe unafanya naye kazi kabisa, wewe kama wewe utalipokea ama vipi?
Ya, kulipokea ni lazima. Basi kuna mtu yani anategemea kwamba ajipeleke yeye, amna. Kila mtu anataka apate support, apate management ambayo itamuongoza.
Ndio.
Maana ukiwa na management unafanya mambo mazuri zaidi na utafanya kitu kizuri kwa sababu unajua hapa niko na management ambayo itaniwezesha na itanifikisha kwenye, yani itaniweka yani niwe viral yani.
Ndio. Ndio.
Unaona? Lakini ukiwa we mwenyewe inakukosti, changamoto ni nyingi, unashindwa hata unafanyaje, unapata hela kidogo unazigawa mara pili.
Ndio.
Moja unaenda studio, ingine unahudumia familia, bado shooting. Lakini management inabeba kila kitu.
Ndio.
Kwa ukipata tu, yani mimi nikipata sasa hivi nataka nikumanage.
Ndio.
Mimi yani na focus tu na kazi hiyo. Yani bora hata nikaache zingine kazi lakini nikafocus na uimbaji yani.
Ndio. Kwa hiyo kwa sasa hivi nataka kutumaanishia kuwa unatafuta support.
Yeah. Ikiwepo management mimi nipo tayari kwa yoyote yule ambayo labda ni shabiki wangu ambaye anapenda kazi zangu, mimi nipo tayari.
Ndio. Ndio. Sasa kwa siku za hapo nyuma wewe ulikuwa ni mwanasanaa wa movie na kwa sasa hivi umekuja kutuambia, yani tunakuja kuona wewe ni mwana gospel. Sasa kutokana na kipindi hicho ulivyokuwa kwenye sanaa ya movie, ulikuwa upate changamoto sina ambazo walikuwa nakupa ucheze, labda zilikuwa zinaleta changamoto kwenye upande wa gospel kama kukaribia CV au vipi?
Amna, sema kuna namna watu wanaelewa sanaa. Sanaa ina mambo mengi, sawa.
Ndio. Ndio.
Ukisikia mwana sanaa au sanaa ina mambo mengi.
Ndio.
Unaweza kuwa msanii lakini ni msanii wa nyimbo za gospel. Unaweza kuwa msanii lakini we ni pastor, ya pastor.
Ndio.
Unaweza ukawa we ni msanii lakini unaimba nyimbo za Bongo Flava, msanii unaelimisha jamii. Yaani sanaa inabeba vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna baadhi ambao hawajui kutofautisha.
Ndio.
Akisikia yule ni msanii au mwana sanaa, anaona kama ni yule mtu labda ana madredi, sijui kichaa, sijui nini, unaona vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini ni kwamba mtu anayebeba sanaa ni mtu anaelimisha kwanza watu.
Ndio.
Kuna kitu kipo ndani mwake anakitoa kwa sababu ya kuelimisha watu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi kwamba kwenye kuigiza nilikuwa napata changamoto. Bahati nzuri kwanza hata mme mwenyewe alikuwa ni mwanasanaa wa uigizaji. So alikuwa anaigiza, kwa alikuwa anaona nini kinachoendelea na kinachopitika, na tulikuwa tukiigiza pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa mimi ambao ni mwana gospel naweza nikapewa sini, lakini sasa ile sini naangalia kuna uzito gani pale, kwa sababu mimi sitaenda hapa nimuimbie mtu alafu mimi nikaenda kuigiza sehemu ambayo tena nitakuja kufanya tofauti na vile ambavyo mimi naelimisha watu kwa kuimba.
Ndio. Ndio.
Kwa nitaangalia zile sini ambazo zinaangalisha mwenendo wangu na uimbaji wangu.
Ndio.
So mimi kwenye sanaa ya uigizaji huwaga mara nyingi sina changamoto sana ambayo inanitokea.
Ndio.
Kwa sababu kwanza kitu ambacho unakifanya ni kitu ambacho unakifanya unajiamini na unakiamini kile kitu kikimfikia mtu mwingine kitamuelimisha.
Ndio.
So hatuendi kufanya kitu kwa sababu ya kupotosha watu, bali tunafanya kitu kwa sababu ya kuelimisha watu.
Ndio.
Hakuna maana ya kufanya uigizaji kama utaenda kupotosha watu, lakini unafanya uigizaji kwa sababu unaelimisha mtu atoke kwenye potofu aende kwenye njia sahihi.
Ndio.
So yaani kiufupi kwenye sanaa ya uigizaji nilikuwepo na nipo na wala sioni kama kuna kitu ambacho kinanivunjia heshima kama hivyo. Yeah.
Je, kwenye upande wa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye upande wa gospel, endapo wakikuona unatoa sanaa ya upande wa movie, je, walete changamoto yoyote ile?
Sijawahi kuona wanaleta changamoto au waniulizie wao hivi na hivi na hivi, sijui, lakini ni siku zijazo naweza nikatoa movie, nikiitoa nasubiri comment, wana commentije, nimefanya vibaya, nimefanya vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua hata kwenye nyimbo zetu ambazo tunaimba za gospel sasa hivyo nyimbo nyingi ambazo zinaenda viral, ukitaka nyimbo ziende vizuri pia ingiza mule igizo uone.
Ndio.
Yaani uimbe kitu kipo halisia na uhalisia wake.
Ndio.
Una mtu anaumwa, unatamka maneno ya kuumwa, muonyeshe anaumwa, sio analala pale kitandani. Je, hujaigiza?
Tayari umeshaigiza.
Umeigiza. Umeigiza. Kwa kama we huna ule userious wa kuigiza, wa kuonyesha kwamba naumwa, unaonyesha ile hali ya kuumwa. Je, utaweza kuigiza kweli? Haiwezekani. So kwa hiyo kwenye kuimba nyimbo za gospel tunaigiza pia.
Ndio.
Kwa unaangalia tu nini ambacho unachokiigiza ambacho kitavutia watu. Yeah.
Sasa hivi tumekwenda kumaliza mwaka na tumeanza mwaka mwingine. Kipi zaidi ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako hapo, kipi unakiandaa juu ya mashabiki zako ambacho hivi soon tu unaweza kukiweka line?
Okay. Kitu ambacho ninaweza nikamwambia mashabiki zangu, mwaka ambao umeisha 2024 nimetoa nyimbo yangu ya Maabudu na nimeshukuru sana mashabiki zangu maana wamenisapoti sana. Nimeona imetembea vizuri. Niseme asante sana, lakini pia kuna ngoma inakuja kali ya fungua mwaka ambayo naenda nayo. Naamini nitafanya vizuri na najua watanisapoti sana maana ni kitu ambacho nimekipanga. Mwisho wa mwezi huu, mwezi wa 12, nilikuwa nimeandaa ngoma lakini bahati mbaya nimeumwa. Yaani mimi sikukuu zote zimepita, nipo hoi, nipo kitandani. Lakini mpaka sasa hivi naona matumaini ya nyimbo mwezi wa kwanza wa pili huu natoa kitu kizito.
Ndio.
Kwa mimi tu niseme kwamba kaeni makini kuendelea kunifuatilia kwenye chaneli yangu Josiane Gospel, ukienda pale na naamini ngoma mpya inakuja.
Ndio. Mashabiki zake na Josiane Gospel muda si mrefu hivi anakwenda kutoa ngoma yake hivi soon tu atakwenda kuwatangazia. Sasa kwa upande wa wasanii maarufu ambao unapenda kufanya nao collab kwa upande wa gospel. Kwa sasa hivi ukizingatia huyo Christina Shusho, Martha Mwaipaja ambao unapenda nao kufanya nao collab, ndoa zao zimevunjika, na ukizingatia wewe ni mama wa familia ambao upo kwenye ndoa yako. Je, endapo na wewe ukiwa maarufu kama walivyo wasanii hao wakina Christina Shusho, wewe ndoa yako utailindaje? Maana tunasikia fununu kwa ndoa zao zimevunjika kwa niaba ya wao kuwa maarufu sana. Kwa hiyo wewe ya kwako utailindaje endapo ukiwa maarufu?
Oh. Unajua Biblia inasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake.
Ndio.
Yeah. Kwa ukiwa mwanamke mpumbavu utavunja ndoa yake. Lakini mimi sijasema kwamba ni wapumbavu kwa sababu wanajua nini ambao wamepitia, changamoto zao za kwenye ndoa. Unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi.
Ndio.
Ya, kwenye ndoa kuna mambo mengi tena sana. Nikisema kuna mambo mengi ni kwamba siwezi nikawahukumu kwa sababu mimi sijui ni nini walichokipitia kwenye ndoa zao.
Ndio.
Na sina uhakika kwamba umaarufu wao ndio ulisababisha ndoa zao zikavunjika.
Ndio.
Kuna sababu kubwa ambayo ilisababisha ndoa ikavunjika.
Ndio.
Unasikia? Kitu ndoa ni maelewano.
Ndio.
Mume na mke. E bana, mimi nataka mke wangu 1 2 3 4. Je, kuna mwanaume anaweza kakataa mke wangu sitaki avume wakati wao wanatafuta nini riski waje walishe watoto wao? Kwa kila mwanaume anatamani aone mke wake amekuwa mshindi, amekuwa maarufu, wamekuwa na vitu, watoto na familia. Ndio kila mtu anakuwa anatamani hicho. Kwa sababu wewe ukiwa ni mtu ambao unatamani mimi hadhi yangu iendelee kuwa down, basi unipendi, hautaki maendeleo yangu. Na ndio maana unajikuta labda ndoa za wengi zinafanya nini? Zinavunjika kwa kulingana na nini? Hakuna maelewano. Kwa nisema kuna maelewano yalikosekana kati ya hawa ambao wamepoteza ndoa zao. Na wala sio kwamba maarufu ndio chanzo cha sababu ya wao kuvunjika. Na wale kunishawishi mimi niimbe gospel au kunishawishi nipende kufanya nao collab hawezi kanivunjia ndoa kama mimi sijapenda. Lakini mimi na mume ndoa tusipokuwa na maelewano ni lazima inavunjika.
Ndio. Endapo ikitokea wewe ushakuwa, yani endapo ikuwa wewe ushakuwa maarufu, ikatokea sababu muhimu kabisa, sababu kubwa ambao inakuja kuvunja ndoa yenu, na huko mashabiki zako wakasema kuwa ni kwa sababu yeye ashakuwa maarufu ndio maana ndoa yake imevunjika. Hilo swala unaweza kulipokeaje? Maana sasa hivi ndo inakuwa hivyo, endapo mtu akiwa maarufu inasemekana kuwa umaarufu wake ndio umesababisha amevunja ndoa yake. Sasa kwako wewe ikitokea hivyo, unaweza kuwaambia mashabiki zako nini?
Sina uhakika sana kwamba inaweza ikatokea wakaja kusema kwamba nimevunja ndoa sababu ya umaarufu. Hapana, sio hivyo. Lakini pia ni maelewano, unasikia?
Ndio.
Mimi naweza nikawa nataka nijajenge, lakini mume hapendi, anataka labda mimi maisha yangu yawe down kila siku.
Ndio.
So unajua sasa hawa wanaume wetu sana sana, mfano kama usha kuwa vizuri, anakuwa anaona kila mwanaume ukiongea naye, kila mchungaji, kila nini, huyu atanichukua mwanamke, huyu anaanza kukataza vitu vya kwa, usiende kanisani, usiende hivyo. Wakati unajua Mungu Ametuweka kwa sababu sisi tumwabudu. Sasa unaponikataza kanisani, naona kama unaipeleka pabaya, ndio vurugu zinaanzia. Lakini wewe kama unajua una mume, alafu mume wako ni mcha Mungu, unasikia, alafu anapenda kazi unayoifanya, mbona mnasapotiana tu? Je, si kuna watu ambao hawavumi, lakini ndoa zao zimevunjika? Unaona, wapo kwa sema wanatushikilia sana kwa sisi ambao ni wa kanisani sana, lakini kuna baadhi ya watu ambao wapo lakini ndoa zao zinavunjika, lakini hawawafuatilii. Lakini kwa sababu hawa ni watu ambao wameshatoka tayari wana jina, ndio maana wanawafuatilia. Unaona vitu kama hivyo. So mimi ndoa ni maelewano. Sioni sababu yoyote ile inaweza kanitoa kwenye ndoa kisa mimi nimetoka au nimekuwa mtu mkubwa. Labda sasa maelewano yakose kati yangu na mume, ya ndio hivyo.
Ndio. Ndugu mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa nasi mwanzo wa kipindi na hivi tunakwenda kumaliza kipindi chetu. Tulikuwa na msanii wetu ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa gospel. Tulikuwa tunaongea naye mawili matatu. Hivi usikose kusubscribe, kulike na kucomment channel ya Mauzo Classic TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Tishai, nyuma ya kamera tunaye J Modo. Ciao.